Hii leo dhidi ya Biashara United 1-1, Biashara 1 Yanga 1, dakika 90 zimekamilika hivyo. Sasa Yanga anahitaji alama 3 awe bingwa, si ndio? Simba Uranga katika ile quest ya kuwania ubingwa zilikuwa 4, kwa hiyo amepunguza 1, zimesalia 3, lakini ligi sasa inakwenda kidogo kwenye kusimama.
Yeah. Yeah. Tatu.
Mara baada ya mechi za kesho tunaenda kwenye Azam Sports Federations Cup. Mabao mawili, moja likifungwa na Fiston Mayele, moja na ni Collins Opare.
Yeah. Collins Opare.
Ya dakika ndani ya dakika 3 tumeshuhudia mabao mawili baada ya kucheza kwa dakika nyingi mchezo huu. Goli la Fiston Kalala Mayele, hebu ulielezee kidogo. Simba Uranga, ni uzembe pia wa mabeki bila shaka wa Biashara.
Yeah, unaweza ukasema ni uzembe, lakini vile vile unaweza kumpongeza mfungaji wa bao ambaye ni Fiston Mayele. Lakini unaweza kuona kulikuwa na mawasiliano hafifu kati ya kipa Daniel Mgore na mabeki wake wakati wana akina Majid Mangalo anaenda kumkava Fiston Mayele, hawakuwasiliana kwamba maybe mimi naenda kukaba, wewe baki golini, akajikuta amesogea mbele na mwisho wa siku kitu ambacho nasema tumpongeze na vile vile mfungaji ni kujua kwamba kipa amekaa katika miondoko gani. Kwa hiyo aligundua kipa ametoka na alichofanya kutaka kuwa na uharaka kuweza kudribble hapo kufanya nini, akaweza ku cave mpira na kuweza kumpita kipa Daniel Mgore. Kwa hiyo la kwanza ni kusema uzembe mabeki wa timu ya Biashara wakiongozwa na Kipaga katikati pale, lakini na Abdul Majid Mangalo, lakini na kipa kushindwa kujiposition katika lango lake. Maana yake alikuwa anaja kwenda tokea mpira ambao tayari mabeki wako wapo wanamfanyia marking yule mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo ni uzembe ambao nafikiri moja. Lakini pili kwamba tumpongeze mfungaji ambaye alijua jinsi gani ya kuweza kumhadaa golikipa na kuweza kuchagua engo na kupiga. Maana yake wanasema kufunga ni sanaa ambayo sio kila mtu ana uwezo kufanya vile. Ni akili kubwa ambayo imetumika kuweza kufunga bao lile ambalo amelifunga Fiston Mayele. Lakini kwa ujumla timu ya Yanga unaweza kaona wakati wamepata bao ni kama waliona mechi imemalizika, ndo baadaye wakaanza kucheza kwa kujiachia zaidi, kitu ambacho kwa Biashara walibadilika. Maanake Biashara kitendo cha kuingia Collins Opare, timu ikawa imeenda katika shape tofauti. Maanake mwanzoni walikuwa walijaza viungo wengi katikati ya uwanja, akina Ndunguli, akina Mwashinga katikati pale, Chombo Redondo, baadaye aliingia Collins Opare. Kitendo cha kuingia Collins Opare, basi shape ikaenda kubadilika kwa mfumo ule wa 4-3-3. Ina maana kule kaongeza idadi ya washambuliaji wengi ama idadi ya attacking wengi kule mbele, akawepo Atupele akiwa bado yuko hajatoka katika mchezo, Gziga na Collins Opare. Na unaweza kujua mikimbio ya Collins Opare imekuwa na athari kubwa mno, kitu ambacho kiliwasumbua. Ndio maana leo hii katika dakika chache ambazo wamecheza za kipindi cha pili, Collins Opare amekuwa ni bora mno na ameweza kuwatesa mno mabeki wa timu ya Yanga. Lakini kitu ambacho nakiona pale ni kwamba timu ya Biashara walijua kwamba hii ni mechi lazima wapate matokeo, na ndio maana ukaona waliingiza idadi ya mawinga, amini washambuliaji wengi. Kuna muda aliingia kina Shaban Ada, aliingia Benson Masige, na akapunguza baadhi ya mabeki na akabaki na Ambrose Owio, kitu ambacho nafikiri waligundua silaha ya Biashara kwa sehemu gani upande wa Ambrose Owio. Leo hii ukiangalia Yasini Mustafa katika eneo lake ambalo ndio alikuwa na wakati mgumu, walishindwa jinsi gani ya kumkaba Ambrose Owio, na hata bao limetokea upande ule ule wa Ambrose Owio ambao ulikuwa ndio hatari kwa upande wa Biashara. Kwa nafikiri kwa kocha Nabi na Kazi pengine wangetumia njia mbadala kuweza kudhibiti eneo lile ambalo anacheza Ambrose Owio ambao ilishindikana na mwisho wa siku ikawa na athari na mwisho wa siku ikatoka hiyo sare ya bao 1-1. Tupongeze Biashara kupata alama moja, kitu ambacho kiwasaidia ni kwa nikizungumza hapa na Harry Sempa kwamba imewapush kwa namna moja ama namna nyingine Biashara kutoka huku chini na kwenda katika ile playoff kama ambavyo Musa ulikuwa unakisema.
Kama
Kama sasa katika zile kama kushinda mechi zote moja ndio hiyo imeyeyuka.
Kama maanake kwa hiyo wamepanda hatua moja Biashara.
Kiporo iko ni kiporo ambacho kwenye michezo yao sasa wako sawa na wenzao, lakini
Biashara kasogea.
kwa upande wa goli la Biashara ambalo kazi amelitem kwamba beki ya Yanga ilikuwa kama beki ya watoto wa shule. What happened?
na,
Kilitokea nini pale Sempa mpaka mwalimu amechukizwa kiasi?
utaangalia makosa. Nafikiri katika ujenzi wa lile shambulizi uliona mpira ulitoka katikati ukaenda pembeni, ambayo tunasema ni less dangerous area, kwa sababu akishaenda pembeni maana yake ule uhatari unapungua. Sasa utaona mistake, ndio maana Kaze anasema ni schoolboy mistake, schoolboy mistake kabisa, kwa sababu kwanza angalia reaction ya viungo. Kwanza kiungo mkabaji pale mpira ulivyotoka katikati kwenda pembeni, maana yake ulitarajia Mauya aingie katikati kumtrack ni Opare, kumtrack Collins Opare ambaye anaingia kwenye eneo.
Yeah.
Hiyo ni mistake ya kwanza. Utaona Mauya alinyoosha mkono tu akiashiria offside, sijui akiashiria mpira umetoka, lakini kiukweli alitakiwa kumtrack.
Alijua kwamba mpira umetoka.
Hilo ni kosa la kwanza kubwa. Lakini kosa la pili utaangalia alivyokwenda, alikuwa ni Nondo.
Ambrose huyo
Ni Nondo alikwenda kukaba, lakini hakumaliza kile kitu, hakumaliza ile action mpaka mwisho. Tunasema mnavyokwenda pembeni, maana yake akifanya kile alichotakiwa kukifanya, maana yake role yako haikukamilika, wajibu wako haukuutimiza katika eneo lile. Ndio maana cross imeweza kupigwa, minus pass ambayo ikaja kumkuta mfungaji akiwa comfortable peke yake, na sio tu comfortability aliyokuwa nayo, bado alianza kutuliza, akajishape, akachagua. Yani alifanya kama vitu vitatu kwa muda mmoja, akachagua sehemu ya kupiga na akapiga akamfunga golikipa. Lakini tunasema kwamba mistake hizo mbili pengine hauzitarajii kutoka katika mchezaji ambaye ni mchezaji anayecheza katika timu ya Yanga, timu kubwa ambayo pengine kama itapata ubingwa huu inakwenda kushiriki mashindano makubwa ya Champions League, kitu ambacho utakwenda kule kukutana na watu wengine tofauti ambao watakuuliza maswali pengine makubwa kuliko haya unayoulizwa leo na Collins Opare. Nafikiri ndio maana Kaze unaona analaumu. Kuna kitu cha pili amekiongelea Kaze na ndicho kikubwa ambacho kilileta hata hilo shambulizi kutokea, ni Yanga kuwaruhusu Biashara kuwa comfortable na mpira. Nafikiri second half baada ya kutoka katika vyumba vya mazungumzo huko, kuna kitu walikuja nacho kichwani. Cha kwanza ni kuamua kureact dhidi ya Yanga, na ndio maana utaona baada ya goli lile walilofunga Yanga kupitia kwa Fisto, reaction ya Biashara ilikuwa kubwa, tena imefanyika haraka. Ungetarajia kuona Biashara labda wakiishiwa nguvu baada ya kufungwa, lakini hawakuwa hivyo, wamereact haraka haraka wakarudi katika hali yao ya mchezo, na ndo kitu kilichowapa nguvu actually ya kuweza kuingia katika kutengeneza hilo goli na kuweza kulipata. Na baada ya hapo umeona comfortability yao ilikuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu Yanga waliruhusu. Nafikiri hata hizi substitutions hazikuweza kuwapa lile zao halisi ambalo Yanga walitarajia. Jezi Morocco sijui amekuwa na tatizo gani hapa, anavyokuwa akiingia mchango wake umekuwa hauko katika kiwango kikubwa ambacho unakitarajia. Utamuona Nkane vile vile bado ni machachari, lakini hajaweza kutengeneza hatari yoyote katika lango la timu pinzani. Vile vile utaangalia hata Makambo, yes, alifunga last match dhidi ya Mbeya Kwanza
ya Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
lakini bado ile contribution yake kama ambavyo watu wanamuona au kama profile aliyokwisha jitengenezea haiko katika ile level ambayo watu wengi wamekuwa wakitarajia kuiona.
Okay, haya. SMS ni nyingi kupitia nambari yetu ya simu ya 0621 107 107. Nitazipitia hapa muda si mrefu. Kuna kitu ambacho nimeona uchovu kwa wachezaji wa Young Africans, hata kwenye goli ambalo limefungwa hapo, ngaja mjamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto alikaba kwa macho akaamua kutumia na mikono.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Probably ingekuwa hata foul kwa sababu alimsukuma mpiga cross.
Yeah.
Lakini Faisal Salum nadhani alichoka zaidi, kwa maana kwamba hata kukimbia hivi ilikuwa ni shida na alikuwa anapiga back pass nyingi.
Yeah.
Kuna level intensity imepungua, labda pia kuelekea kwenye mechi kubwa hiyo ya dabi.
Yeah. Ilipungua na kitu ambacho nilikiona pale kwamba pengine katika sub kama angekuwepo kiungo mkabaji angeenda kusaidia eneo la katikati ya uwanja. Sasa nikiangalia sub za Yanga za leo, mtu kama Yannick Bangala hakuwa kabisa katika sehemu ya mchezo kwa siku ya leo.
Yeah.
Sub za Yanga kulikuwa na Johora, kuna lakini aliingia baadaye Saido Ntibazonkiza ambaye naye unaweza kaona hakuwa katika ule ubora wake ambao tumeuzoea siku zote. Morocco aliingia, hata Dennis Nkane aliingia ambao hakuwa na msaada sana katika timu.
Yeah.
Ulizungumzia Nkane, lakini kitu ambacho nafikiri wangetakiwa wafanye, wangeingiza kiungo mkabaji mwingine kwa ajili ya kwenda kupunguza ile pressure ambayo timu ya Biashara ambayo waliingia nao.
Yeah. Yeah.
Kumbuka Biashara waliingiza watu attacking na ambao wana pace katika maeneo ya pembeni ambayo mwisho wa siku iliwapa wakati mgumu. Ndio maana kuna muda fulani hata kwa Yasini Mustafa alikuwa anashindwa kupanda kwa hakuwa comfortable na ikampa wakati mgumu. Kitu ambacho nafikiri kwa Zawadi Mauya pengine angeweza kusaidia kwenda kuzuia kule eneo la pembeni la Yasini Mustafa na kumpa balance ya timu, kitu ambacho kikashindikana. Hey, ndo hasa nimekiona kwa upande wa klabu ya Mwamnyeto.
Rudi nyuma kama Mwamnyeto hapo.
Kwa hiyo ikasababisha balance ya timu kukosekana. Lakini yote kwa yote ni kweli nakubaliana na wewe kwamba Fatiki kuna muda fulani kama ilipungua kwa baadhi ya wachezaji na ikawapelekea mpaka kutokuwa na ufanisi katika uwanja hasa kwa mchezo huu wa leo.
Walipata fatigue ikupungua.
Walipata fatiki ya
Walikuwa na fatigue, kwa hiyo uchovu ulikuwa unaonekana kiasi cha kwamba na ni timu zote nimetaja Fei huku, lakini hata ukiangalia Biashara wenyewe midfielder yao ilikuwa inapoteza sana pasi.
ikaonekana.
Ramadhan Chombo Redondo leo alikuwa maji unamwona kabisa pale katikati.
Ya kitu
Nilizungumza mwanzo kwamba Chombo akikutana na watu wanaompress, unajua kwa muda aliocheza mpira anahitaji space kubwa kuweza kufanya maamuzi.
ya
Ana footwork nzuri, yes, ana decision nzuri, yes, lakini unahitaji energy katika eneo la katikati kwa sababu unashiriki katika transitions zote. Attacking, ushambulizi unakuwepo, lakini hata kuzuia unakuwepo. Kwa hiyo unahitaji nguvu kubwa ya kuwa unakwenda na kurudi na kwenda pembeni na kwenda pembeni. Hapo kwa hapo unakutana na watu wengi. Ni eneo ambalo liko busy, eneo la katikati. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nguvu kubwa na akili ya kuweza kufanya maamuzi. Kitu ambacho tumekitazama kwa Redondo, kwa mimi binafsi nafikiri ni kukosa ile nguvu ya kuweza kufanya hayo mambo. Utaona mikimbio yake ilikuwa ni kwa distance chache sana kutoka alipo. Hiyo inakufanya ushindwe kukava urefu mkubwa, na unahitaji kufanya hicho kitu kwa sababu katika eneo la katikati unahitaji kwenda pembeni, kwenda pembeni, kuzuia na kushambulia vile vile, kuomba mipira kutoka katika walinzi wako na kuipeleka mbele, kitu ambacho kinahitaji nguvu na nafikiri Chombo hakuwa nayo.
Kitu chingine cha kuongezea wakati unaendelea kwa Chombo hapo, kwamba Chombo ukiangalia wakati anatumiwa na makocha waliopita wa Biashara, Francis Baraza, lakini na Patrick Odhiambo, na sasa hivi vile bahati imekuwa ni tofauti.
Odhiambo.
Kipindi kile nilikuwa namuonaga Chombo akicheza kama namba 10 kutokana na muda ambapo kacheza kwa muda mrefu zaidi ya miaka 8 7 katika ligi hii, na inabidi apate viungo wakabaji wa kukaba ili awe huru kwa ajili ya Sasa kwa leo unaweza kuona katika kikosi ambacho kimeanza leo, na si leo tu, katika mechi kama mbili tatu ambazo nimeziona amekuwa akicheza kama namba 6.
Mrefu. Yeah. Yeye awe huru kutembea, hatuna mipira.
Sasa namba 6 ukicheza alafu nakuwa na kina Nziga katikati ya uwanja, ndio maana kuna muda fulani kama Christian Nziga alikuwa akirudi sana nyuma kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kwa Ramadhan Chombo. Ndio maana kuna muda fulani dakika ya 50 akawa kama amekata upepo na hali hiyo ikaonekana. Yeah.
Haya ni